Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema hayo wakati alipotembelea machimbo ya makaa ya mawe yaliyopo katika kijiji cha Manyamba, kata ya Muhukuru, Songea Vijijini, makaa yanayotarajiwa kuchimbwa kwa zaidi ya miaka 40. Waziri amesisitiza mapato yatakayopatikana kutokana na ushuru wa mgodi yafunguliwa akaunti kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Songea pamoja na serikali ya kijiji cha Manyamba.
Niwaombe sana na niwaagize katika kila hatua ya uwekezaji wenu ni lazima mzingatie sheria tulizoziwekea katika nchi yetu ya Tanzania. Asilimia 0.3 italipwa kwenye akaunti ya halmashauri. Asilimia hii itakwenda kufanya kazi nyingine pamoja na kuimarisha miundombinu, na leo tumeambiwa hapa wenzetu wana shida ya barabara. Hiyo service levy maana yake ni kuwasaidia kutengeneza pia barabara ya kurahisisha uzalishaji na kuongeza tija kwenye uzalishaji unaotokana na uwekezaji huu.
Mwenyekiti wa kampuni ya Campus Group of Companies Yahaya Yusufu Kambolaya amesema lengo la kampuni yake kuchimba madini ya makaa ya mawe ni pamoja na kuongeza ajira kwa vijana na kuleta maendeleo kwenye kijiji cha Manyamba kwa kutoa ushuru unaopaswa kutolewa kwa halmashauri asilimia 0.3 na serikali kuu asilimia 4.
Kwa tulianza utafiti wetu mwaka 2017 na kufanikiwa kufuata taratibu zote na sheria zote za serikali. Tumegundua kwamba katika eneo hili ambalo tunalimiliki lina uwezo wa kuwa na tani 20,000 za makaa ya mawe. Lengo lingine la kampuni ya Campus Group of Companies ni kufanya kazi kwa kushirikiana sana na serikali katika kuboresha maendeleo na kuimarisha mahusiano ya jamii inayotuzunguka eneo la mgodi kwa kushiriki katika huduma mbalimbali za kijamii.
Mkurugenzi wa kampuni ya Campus Bi Safina Nasoro amesema kampuni yake ya Campus imeshapata soko la kuuzia makaa ya mawe pamoja na bidhaa zingine zitakazotokana na makaa ya mawe.
Katika upande wa wateja wetu ambao tunadili nao na hii kampuni yetu, tunadili na African Barrick Gold Mining, nikimaanisha Buli na Buzwagi, lakini pia tunadili na wateja wetu wengine ambapo kuna Lake Cement katika kile kiwanda cha Nyati, na pia kuna TBL ambao pia tunadili nao, na pia kuna wateja wetu wengine ambao ni Shanta Mining.
Mgodi wa Campus una eneo la hekta 200, lakini ambazo zimeshapimwa na kubainika kuwepo kwa makaa ya mawe ni ekari 45. Mpaka sasa sampu ya makaa ya mawe imepelekwa kwa wataalamu kwa ajili ya kupima na kubainika kuwa na ubora wa hali ya juu. Nikiripoti kutoka hapa Manyamba, Muhukuru, Songea Vijijini, Adam Nindi, Star TV.